Habari za leo na karibu sana katika Mizani ya Wiki. Ni wiki ya bajeti kama ambavyo imeeleweka baada ya waziri wa fedha na mipango Dr. Philip Isdor Mpango kusoma makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa 2020/21 kwa Tanzania. Makisio na makadirio yakiwa trilioni 34.8. Kumbuka hii ilikuwa ni mara yake ya tano kusoma bajeti ya serikali. Bajeti yake ya kwanza ambayo alisoma ilikuwa na thamani ya trilioni 29.5. Kwa hiyo unaona namna ambavyo katika kipindi cha miaka mitano tumetoka trilioni 29.5 kwenda 34.8. Wasomi wenyewe hapo wanakuambia kuna ongezeko la wastani wa trilioni 5.4 katika kipindi hicho cha miaka minne. Tutajadili hilo wakati huu ambako Jumatatu tunataraji kura zitapigwa bungeni ili kupitisha bajeti yenyewe, na Jumanne ndio itakuwa tamati ya bunge la 11 katika safari yake yote ya miaka mitano. Naitwa Nurdin Selemani ndiye ambaye ninakualika hii leo kuweza kuangazia hayo. Kule Dodoma tutakwenda kuungana na Saada Salum Mkuya. Yeye ni waziri wa zamani wa fedha na ameshasoma bajeti mojawapo bungeni wakati wa serikali ya awamu ya 4, lakini kwa sasa ni mbunge wa jimbo la Wailezo. Karibu sana Dr. Saada Mkuya.
Asante sana.
Naam, lakini pia hapa studio nipo naye Dr. Donath Olomi, yeye ni mchumi lakini pia ni mkurugenzi wa taasisi ya uongozi wa ujasiriamali. Karibu sana.
Asante sana.
Mambo anasemaje?
Tujambo.
Lakini pia tutakwenda Arusha kwake Jacqueline Mkindi, mwenyekiti wa Baraza la Kilimo Tanzania. Kumbuka kwamba bajeti yenyewe hii imegusa na kutoa tozo 60 kwenye upande wa kilimo na kufanya kwa jumla katika kipindi cha miaka mitano serikali hii kuondoa tozo 233. Tutaangazia tija yake. Tuanzie kule Dodoma kwake Dr. Saada Salum Mkuya. Siku moja baada ya bajeti yenyewe kusomwa, magazeti ya tarehe 12 yalikuja na vichwa vya habari tofauti. Mwananchi wenyewe wakaandika hivi: ni bajeti ya ahueni, ndicho ambacho kilielezwa katika gazeti la Mwananchi, ikieleza bajeti ya shilingi trilioni 34.8 namna ambavyo inagawanywa ahueni kwenye kodi, lakini pia ikaonyesha maumivu ya kwenye kodi. Baadhi ya magazeti, lakini pia gazeti jingine lilikuwa ni Nipashe likiandika kicheko kilio bajeti 2021, na wenyewe wakaweka duara lao kuonyesha namna ambavyo trilioni 34.88 zitakavyogawanywa. Lakini pia gazeti la Uhuru la tarehe 13 liliandika bajeti 2021 funga kazi. Dr. Saada Mkuya, hebu tusaidie. Wengi wamesema hii ni bajeti ya kishindo, bajeti ya kulinda viwanda vyetu. Unaifasiri namna hiyo na wewe katika jicho lako, hasa kwa uzoefu wako wa kuwa pia waziri kwenye wizara hiyo?
Asante, nashukuru. Mimi naitafsiri katika context hiyo kama tunavyojua kwamba katika kipindi chetu hiki cha serikali ya awamu ya tano, rais wetu Rais John Pombe Magufuli aliazimia kwamba sasa hivi ni muda Tanzania sasa kuweza kujihudumu wenyewe kiuchumi, kujitegemea. Na tukiangalia context ya uchumi, maana yake ni productivity, yani ni uzalishaji zaidi. Kwa hivyo tunaona kwamba gradually tunaangalia jinsi gani tunaweza kuboresha mazingira ya uzalishaji na uzalishaji wenyewe uwe unatokana na viwanda vyetu vya ndani. Na ndio maana yeye katika vision yake anataka kuipeleka Tanzania.
Naam, tutarudi tena kule Dodoma. Inaonekana kuna tatizo kidogo ambalo limejitokeza. Tutarudi kwake Saada Mkuya kutueleza ni kwa namna gani basi naye anafasiri kile ambacho kimeelezwa kwamba hii ni bajeti ya kulinda viwanda vya ndani. Naambiwa kwamba Dr. Saada Mkuya yupo tayari. Naam, Dr. Saada.
Naam, kwa hiyo tunaona kwamba gradually ni tuko katika vision hiyo ya kuhakikisha kwamba Tanzania tunakwenda kuwa nchi yenye uchumi wa viwanda, na kwa maana lazima tuboreshe mazingira ya uzalishaji pamoja na mazingira ya ufanyaji biashara. Hiyo inakwenda sambamba na kuondoa zile kodi zote ambazo zinamgusa moja kwa moja mfanya biashara ili kuleta unafuu wa uzalishaji, lakini kuleta unafuu wa kupatikana kwa bidhaa yenyewe. At the same time vile vile inatafsirika kwamba kumwezesha mwananchi kuwa na uwezo wa kuweza kununua, yani uwezo ile disposable income ya mwananchi iwe inakuwa. Kwa hiyo tunaona kwamba hili sio jambo la mwaka mmoja, lakini tunaona ni jambo ambalo limeanza toka mwaka, limeanza zamani, lakini mwaka 2016 17 mpaka hapa tulipo linakwenda katika kasi kubwa. Kwa hiyo hii ni bajeti ambayo ina mwelekeo huo wa kuhakikisha kwamba tunalinda viwanda vyetu kwa kuboresha mazingira ya biashara, kwa kuboresha mazingira ya kufanya biashara, lakini kuhakikisha kwamba tunaweka mazingira mazuri kwa wazalishaji wetu wa ndani kuweza kuzalisha na hivyo kuweza kuzalisha ziada kwa kuexport, lakini vile vile kuzalisha ziada kwa ajili ya kuconsume sisi wenyewe humu ndani kama nchi. Kwa hivyo ni bajeti ambayo inagusa kile ambacho Mheshimiwa Rais amekieleza na hivi anakitafsiri kupitia kwa vitendo vyake, lakini vile vile kupitia katika bajeti hii ya trilioni 34.8 kwa mwaka huu.
Tumeona kwamba bidhaa kutoka nje nyingi zimeongezewa kodi ili kuhakikisha kwamba kama ambavyo tulimsikia waziri wa fedha mwenyewe kulinda viwanda vyetu vya ndani. Lakini moja ya swali ambalo watu wengi wanauliza, wanasema sawa, tuna vibana hivi viwanda kutoka nje, bidhaa kutoka nje na kutaka viwanda vyetu vizalishe zaidi. Uwezo wetu kuzalisha katika ubora na kukidhi soko upo?
Sasa hili ni jambo ambalo lazima tuliangalie. Tunashindana katika context ipi na bidhaa zinazotoka nje ili kupata consumer confidence. Yaani mimi utaniambia kwamba ninunue maziwa ambayo yanazalishwa Tanzania against maziwa yanayozalishwa kutoka labda nchi nyingine, lakini tunashindana vipi? Muangalio wangu mimi kama mlaji wa mwisho ninaangalia nini? Kwa hiyo hii ni opportunity kwamba serikali imetengeneza wajibu wake, imeongeza kodi kwa bidhaa zinazotoka nje ili kuipa fursa viwanda vyetu vya ndani kuweza kuzalisha zaidi na bidhaa zetu sisi ziweze kupatikana kwa bei rahisi. At the same time tuhakikishe kwamba quality tunai preserve, kwa sababu mtu mwingine, mtu ambaye atakuwa na kipato atasema sijali urahisi wa bidhaa, lakini ninajali quality ya bidhaa. Kwa hiyo hii kama serikali imefanya wajibu wake, sasa ni wajibu mkubwa sana wa wazalishaji wetu, wafanya biashara wetu waangalie namna gani wataweza kukidhi viwango vile ambavyo vinahitajika. Lakini vile vile hii itakuwa ni utaratibu sasa wa TBS kuona kwamba hizi bidhaa zinazozalishwa ndani zinakidhi ile haja yenyewe ya quality. Manake hii ni serikali, lakini serikali ina taasisi zake. Kwa hivyo once hii mwelekeo wa sera ya kikodi umeshawekwa, ni wajibu sasa wa kila taasisi kuona nini wajibu wake katika jambo hilo ambalo limeelekezwa na serikali kuu. Kwa hiyo nadhani inawezekana hapo patakuwa pana changamoto kidogo, basi huu ndio wajibu wa kila taasisi kusimamia hiyo changamoto ambayo inaweza ikawa ipo.
Kwa miaka mitano, Dr. Saada, umekuwa ukichangia katika bajeti hii ya serikali tangu ile ya 2016-17 ambayo ilikuwa ni ya thamani ya trilioni 29.5 hadi hii ya leo ambayo tunazungumza ya trilioni 34.8. Ukiangazia hapo kumekuwa na ongezeko la wastani wa trilioni 5.3. Hili ongezeko tangu tulipoanza bajeti ya kwanza hadi ya leo limeweka ama limeleta tija yoyote katika kuchochea ukuaji wa uchumi wetu?
Ni kweli ni ongezeko ambalo kwanza ni significant. Trilioni 5 katika kipindi cha miaka mitano ni quite a lot money.
Lakini limeweza kwa sababu sasa hivi kama nchi tumeweza kukidhi kutekeleza miradi yetu ya maendeleo kwa kutumia kiwango kikubwa cha fedha zetu wenyewe za ndani. Kwa hivyo na fedha zetu wenyewe za ndani tunawekezwa katika miradi ya maendeleo ile ambayo inaleta stimulation katika uchumi. Japo inawezekana sio kwa muda mfupi, lakini tutakwenda katika muda mrefu na uchumi wetu utakuwa kwa kasi katika kipindi cha muda mrefu, kwa sababu kama tunavyoona investment zinazofanyika, kwa mfano ujenzi wa barabara, tukichukua fedha zetu tukiwekeza katika ujenzi wa barabara, maana yake wazalishaji wetu waweza kutoa bidhaa moja kupeleka sehemu nyingine bila ya kuincur cost kubwa. Sasa ile fedha yetu ambayo tumewekeza pale ndiyo inazalika kutokana na huo utaratibu wa uzalishaji. Kwa hivyo miradi yenyewe, miradi ya barabara kama upatikanaji wa maji safi na salama, wenyewe moja kwa moja tumeweka fedha zetu za ndani, lakini zinakwenda ku trickle down kuwawezesha watu sasa kuendelea na shughuli zao za uzalishaji kutokana na investment iliyofanyika katika miradi ya maji. Kwenye miradi ya afya moja kwa moja inaathiri human capacity, kwa sababu kama tutawekeza katika afya, manake wananchi au wazalishaji watakuwa na uwezo wa kuweza kuaccess huduma za kiafya, manake wataweza kupata huduma, wakiweza kupata huduma hizo za kiafya wataweza kurudi na kwenda kuzalisha zaidi. Kwa hivyo yes, ni njia nzuri na ni njia ya kujitegemea na ni njia ambayo reliable kuliko kutegemea fedha zinazotoka kwa washirika wa maendeleo ambao nao wenyewe wana sera zao, wana matatizo yao, wana mabadiliko. Kwa hivyo zinaweza zikawa sio fedha ambazo ziko reliable. Kwa hivyo ni jambo sahihi na ni jambo ambalo sisi kama Watanzania tulitaka toka tunapata uhuru mwaka 61, tulitaka tufike huko. Na kama tunaona kwamba ule utegemezi umeendelea kupungua gradually, na kwa mwaka huu tuko katika around asilimia 8.4.
Kuna wale ambao umegusia swala la miundombinu. Kuna watu ambao wanakosoa baadhi ya mambo wakisema kwamba kuna fedha nyingi imeelekezwa katika miradi ambayo haitorudisha fedha hivi karibuni. Wewe umekuwa katika nafasi hiyo na umeshawahi kusoma bajeti ambayo ilisaidia pia kujengwa kwa barabara nyingi na kuhakikisha kwamba nchi inafikika kutoka eneo moja hadi jingine. Hawa wanaosema hivi unahisi kwamba kweli wameangalia kwa upana wake yanayotekelezwa ama wameangalia katika jicho jepesi?
Nadhani mimi wakati nachangia bungeni nilimwomba spika kwamba kuna haja kubwa sana ya wabunge watakaokuja kuwa wanapata ama tunapata kila inapobidi kupata mawazo mapana zaidi ya kuweza kuchanganua mambo, kwa sababu tunapokuweko pale bungeni tunatumia resource ya muda, tunatumia resource ya fedha kuweko pale, lakini muda tunaotumia tukiwa tunajadili mambo katika yani nusu nusu, inakuwa hatuwatendei haki wananchi ambao tunawawakilisha katika bunge lile. Kwa hiyo katika context ya budget, nadhani ukiwa unai break down budget kama kwenye vipengele vidogo vidogo, unakuwa hutengenezi ile picha ya halisi ya maana ya matumizi na mapato kwa mwaka ule wa serikali, kwa sababu kila ambacho kinaingizwa katika budget maana yake kina connection na kitu chengine. Kwa mfano, tukiwa tunaingiza jambo, tunaingiza fedha katika kilimo kwa mfano, maana yake ina connection moja kwa moja na viwanda. Tukiwa tunaingiza fedha kwenye barabara, maana yake tuna connection moja kwa moja na huduma za kiafya. Tukiwa tunapeleka fedha kwenye elimu, maana yake tuna moja kwa moja tutakuwa tuna link na production, viwanda au na vitu vingine. Kwa hiyo hii budget ndiyo ina link. Tukiwa tunaangalia mambo kwa jambo dogo halafu ndio tunajadili, nadhani hatuangalii mambo kwa uhalisia wake. Tukiwekeza fedha kwenye barabara kwa mfano, maana yake viwanda vyetu vinavyozalisha, tunavyovistimulate kuzalisha, vitaweza kuzalisha na kufikisha bidhaa kwa wananchi kwa unafuu zaidi na kwa haraka zaidi. Kwa hiyo ile circulation kwenye uchumi itakuwa inakwenda kwa haraka zaidi na upatikanaji wa huduma na bidhaa utakuwa mwepesi zaidi. Sasa hivi tunawekeza katika SGR.
Itakapokamilika, maana yake tunaweza tukatoka Dar es Salaam kuja Dodoma, makao makuu ya nchi, badala ya kutumia sasa hivi labda masaa mangapi, 7, 8, tutatumia dakika 45 au dakika saa 1:30 pengine tunafika, na bado tutaweza kujiengage katika shughuli za kiuchumi na uzalishaji. Kwa hiyo kila kitu kinakuwa interconnected katika budget. Tuangalie mambo kwa upana wake na tusichukulie vitu katika aggregate cause. Hivyo tutakuwa hatupati picha halisi na maana halisi ya bajeti hii. Kwa hivyo wale ambao wanasema tumewekeza kule hawezi kuleta matunda karibuni, ndio investment yoyote, ndio maana investment. Ukiambiwa capital investment, maanake unafanya investment kwa ajili ya muda mrefu zaidi, lakini matunda yake yanakuwa ni makubwa zaidi kwa muda. Na ukisha kuwekeza katika hiyo capital, maana yake sasa unatumia fedha nyingine kwa ajili ya shughuli tu za recurrent. Kule tayari umeweza kutekeleza, na ndio jambo kubwa na ni jambo zuri kwenye uchumi. Capital investment is very key kwa ajili ya production na productivity.
Dr. Sada, nitarudi kwako muda si mrefu sana. Moja ya vitu ambavyo ama maeneo mengine ambayo yameguswa katika bajeti hii na kuleta unafuu ni kuondolewa kwa tozo kwenye kilimo, na sasa mambo yanaonekana ni mazuri. Hata pia serikali imeondoa VAT kwenye, imesamehe VAT kwenye bima ya kilimo. Kule Arusha tunaungana na Jacqueline Mkindi ambaye yeye ni mwenyekiti wa Baraza la Kilimo Tanzania. Karibu sana Bi Jacqueline, na hebu tuambie, baada sasa ya tozo hizi 60 kuondolewa, unaona kuna neema ama mwanga mpya hasa kwenye shughuli za kilimo?
Nashukuru sana. Kwa sisi tulio katika sekta ya kilimo kwa kweli tumefarijika sana na bajeti hii na tunaipongeza sana sana serikali, hasa ukiangalia kwamba pamoja na changamoto ambazo sekta hii ya kilimo kuna mwango pamoja na changamoto mbalimbali ambazo sekta hii ya kilimo inapitia au imepitia kwa muda huu, hata ukiangalia pia athari kubwa za homa kali ya mapafu ambapo kilimo kiliathirika kwa mapana na marefu.
Naam Jacqueline, nakusikia.
Sisi tumefurahishwa sana kuona kwamba mojawapo pia ya kipaumbele, ukiachilia mbali tozo ambazo zimeondolewa ili kuongeza mazingira, kuyafanya mazingira ya uwekezaji kwenye sekta ya kilimo kuwa rahisi zaidi, tumeona kwamba pia serikali yetu imeweka kipaumbele sana katika kupambana na athari hizi za homa ya mapafu COVID-19, lakini vile vile imeweka kipaumbele sana katika kutatua changamoto mbalimbali katika kilimo ambazo zililetwa na mabadiliko ya tabia nchi, hasa kwenye masuala ya miundombinu ambayo iliharibika sana kutokana na mvua nyingi ama kutokana na mafuriko. Kwa hiyo sisi tunaona kabisa tumefurahi mno na tunaona sasa kwamba mazingira ya uwekezaji katika sekta ya kilimo kwa mapana yake, na ninapoongelea sekta ya kilimo ninaongelea mazao, mifugo, lakini vile vile ninaongelea uvuvi. Tozo hizi ambazo zimeondolewa zimegusa kwa namna moja ama nyingine sekta zote hizi tatu ambazo ziko ndani ya sekta ya kilimo katika njia ya kuongeza uzalishaji kutoka kwa wakulima, kupunguza makali ya uzalishaji wa mazao haya, lakini vile vile kuongeza ushindani wa mazao haya katika masoko ya kikanda na masoko pia ya kimataifa. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba haya mazingira ya wezeshi ya biashara, lakini vile vile ya uwekezaji kuboreshwa zaidi na kutokana na bajeti hii, tunaona itakuwa ni chachu ya kuongeza uwekezaji kwenye kilimo, lakini vile vile itakuwa ni chachu ya uzalishaji wa kina ili tuweze kuyahudumia masoko mbalimbali ambayo yanahitaji mazao yetu ndani, lakini pia nje ya nchi ya Tanzania.
Kuna msamaha hapa kwenye Wa VAT katika bima ya kilimo. Hii tafsiri yake nini hasa kwenu nyewe wakulima?
Kuondolewa kwa VAT hasa katika bima ya mazao, tafsiri yake kubwa kwetu sisi kwenye sekta hii ya kilimo ni kwamba hii itasaidia sana kukabiliana na athari ya mabadiliko nchi, kwa sababu kutokana na mambo yanayoendelea sasa hivi, mafuriko, joto jingi, wadudu ambao pengine hatujawahi kuwaona wanashambulia mazao sasa kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Sasa kuondolewa kwa VAT kwenye bima hii ya mazao kutatoa fursa kubwa ama hamasa kwa mabenki yetu haya kuweza kuwakopesha wakulima, lakini vile vile inakuwa ni chachu ya kupunguza tatizo la mitaji kwa wawekezaji hawa wakulima wa kwenye sekta hii ya kilimo. Kwa hiyo hiyo ni njia mojawapo ya kuongeza na kuhamasisha uzalishaji wa kina ndani ya sekta ya kilimo, pamoja na kwamba itasaidia sawa kulinda uwekezaji ambao tayari upo, lakini tafsiri yake pia inakuwa ni chachu ya kuweza kufanya wawekezaji waliopo waweze kuongeza uzalishaji, kwa sababu tayari watakuwa wana uwezo wa kufikia mikopo na watakuwa hivyo wanaweza kuzalisha zaidi na kuservice masoko zaidi.
Lakini kwenye hili ni kila mkulima anaweza kanufaika ama baadhi ya eneo katika sekta yenyewe ya kilimo?
Hapana, ni swala ambalo litagusa mnyororo mzima wa thamani kwenye sekta ya kilimo, kwa sababu tunapoongelea bima kwenye sekta ya kilimo tunaongelea kuanzia eneo la uzalishaji, eneo zima la usindikaji, lakini vile vile tunaongelea eneo la usafirishaji na eneo la uuzaji. Kwa hiyo utaona kwamba sio wakulima wadogo peke yao ama wakubwa peke yao ambao watanufaika na kuondolewa kwa VAT hii, bali utakuta kwamba ni wale actors wote across the value chain ndio watanufaika na kuondolewa kwa VAT hii katika bima ya mazao. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa kweli kita affect kwa njia chanya sekta nzima au mnyororo mzima wa thamani katika mazao haya ya kilimo. Na hasa ukiangalia pia ili mazao ya kilimo yaweze kufanya vizuri ama ili kuweze kuwa na njia endelevu ya kuzalisha mazao haya ya kilimo, basi ni lazima kuwe na uwiano ama ushirikiano wa karibu kati ya wakulima wakubwa na wadogo. Kwa hiyo hata kama pengine benki zitakuja na product ambazo zinaweza zikafikiwa kwa haraka zaidi na wakulima wakubwa, vivyo hivyo utakuta na wakulima wadogo ambao pia ni suppliers kwa wakulima wakubwa, ni lazima watanufaika na mkakati huu.
Jacqueline, tutarudi kwako ili pia uje tupitishe sasa kwenye namna ambavyo faida zilizopo kwenye mnyororo wenyewe wa thamani kuanzia kwa mkulima mdogo hadi huko kusafirishwa na hatimaye mazao kufika sokoni na faida zenyewe za hiyo bima kwa mtu mmoja mmoja. Tutarejea kule kwanza Dodoma kwake Dr. Saada Salum Mkuya. Dr. Saada, naamini kwamba unaendelea kunipata. Moja ya swali ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza ni kwamba bajeti hii imesomwa, lakini ile kasi ya ukuaji wa uchumi kwa Tanzania inaonekana imeshuka, na hii sio kwa Tanzania peke yake, na kwa dunia nzima baada ya kukumbwa na ugonjwa huu wa corona. Unaiona utekelezaji wake ukiwa wa tija na manufaa kwa kiwango gani, ukilinganisha kwamba tulishafanya tathmini ya kwamba ukuaji wa uchumi ungeenda kwa kasi zaidi tofauti na ambapo kumekuwa kuna mporomoko wa asilimia chache hivi?
Asante. Ni kweli matarajio yetu yalikuwa tukue kwa asilimia around 6-7, lakini tumeshuka. Sasa katika bajeti yetu sisi tukiwa ni sehemu ya dunia, utekelezaji wetu wa bajeti pamoja na matarajio yetu ya ukuaji wa uchumi unakuwa unategemea vile vile performance ya uchumi wa majirani zetu, kwa maana kama Tanzania sisi tuko katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini vile vile tunakuwa tunategemea ukuaji wa uchumi au performance ya uchumi wa dunia, kwa sababu hizi chumi zinategemeana.
Katika kila dunia, kwa sababu sasa hivi kama unavyojua Tanzania tunategemea utalii, manake watalii wanakuja kutoka nchi nyingine, lakini vile vile tuko katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, manake kukitokea njaa katika nchi jirani, manake hata na sisi tunaweza aidha tukaathirika positively au negatively, inategemea vipi tutareact kutokana na situation kama hiyo. Kwa hiyo yes, umetokea mlipuko huu wa virusi hivi vya corona, maradhi yanayosababishwa na virusi hivi vya corona vimetokea China, lakini tumeona athari yake almost katika kila sehemu ya dunia including Tanzania. Na hususan kwetu sisi tumeathirika zaidi kwenye eneo la utalii. Kwenye eneo la utalii, labda kwenye masuala ya uzalishaji tumeathirika, ingawa hatujaathirika sana kama walivyoathirika nchi nyingine, na hii ni kwa sababu ya hatua ambazo tumezichukua. Uzuri wetu sisi kama Tanzania ni kwamba uchumi wetu unategemea uzalishaji. Uchumi wetu hautegemei tuseme hautegemei contact za watu moja kwa moja. Ukilinganisha na nchi nyingine, kwa watu wa nchi ambazo zinategemea labda zinategemea entertainment industry, ili entertainment industry iwe juu, ina maana lazima watu wa produce films, music, waende katika yale makongamano ya muziki na vitu vingine kama hivyo. Sasa utaona nchi kama zile zimeathirika sana. Sisi kwetu uchumi wetu unaendeshwa na kilimo ambao si katika maeneo ambayo inabidi ukutane sana na watu. Hivyo hit kidogo imekuwa nafuu. Hata hivyo kama ambavyo wana predict World Bank na IMF kwamba baadaye labda mwakani basi hizi chumi zitakuwa kwa kiwango cha 2% mpaka 5%. Kwa hivyo hata na sisi tunajitayarisha ili ya ku take off kuweza kupandisha uchumi wetu. Ninaamini kama kila kitu misingi yote iliyowekwa itakuwa sawa. Ninaamini kwamba hata performance ya wenzetu majirani zetu hakutotokea na msukosuko wowote, basi hata uchumi wa Tanzania nao utaweza kunyanyuka na kusimama na matarajio yatakuwa makubwa zaidi. Tunashukuru kwamba hiyo hit au anguko la kiuchumi halikuwa kubwa ukilinganisha na wenzetu kutokana na hatua zetu ambazo tumezichukua dhidi ya kupambana na hivi virusi vya corona, lakini vile vile na kwa sababu ya nature ya uchumi wetu, sio uchumi ambao unahitaji mkutano mkubwa wa watu. Kwa hivyo ninaamini tutafanya vizuri kadiri ya matarajio tuliyoweka na kadiri ya misingi ambayo tunaiona ili uchumi wetu perform yakiwa vizuri, basi tuta take off vizuri sana.
Kwa nukta chache, Dr. Saada Mkuya, kabla hatujakuacha uendelee na shughuli zako, mkutano bunge la 11 ndo linaelekea tamati. Nini ambacho kitaendelea kubaki kwenye mawazo yako kama chungu tamu ya bunge la 11?
Kwenye mawazo yangu generally nadhani nimepata experience nzuri miaka 5. Unajua mimi katika kipindi kilichopita niliteuliwa na Mheshimiwa Rais Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, namshukuru, nimepata experience nzuri, lakini nilitoka katika utendaji zaidi na nikaingia katika siasa. Kwa hivyo kwangu mimi ilikuwa ni more or less kuwa mtendaji, na nilipokuwa waziri na sasa imebidi nisimamie utendaji. Lakini kipindi hiki cha miaka 5 nimeogelea katika siasa. Yaani nimeogelea katika siasa, lakini same time ni kwamba kama mbunge ambaye natoka Zanzibar, nilikuwa nawawakilisha wananchi wa Welezo, wananchi wenzangu na wa Welezo. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo vilikuwa vizuri kwangu mimi vilivyofanikiwa. Namshukuru Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli alivyotoa VAT, na mimi najivunia ulikuwa ni mchango wangu kwa kiasi kikubwa, na serikali naishukuru imetusikia, imeondosha na mambo mengine mengine. Leo katika bajeti kama mmesikia imeondoshwa tozo ya senti 40 za dola kwenye kilo ya samaki aina ya jodari, na ni jambo ambalo tumekuwa tukilipigia kelele. Kwa hivyo ni vitu vizuri, lakini ni vitu vigumu. Misiba ya wenzetu ilikuwa ikitokea, wengine ni watu ambao mlikuwa karibu, mnafanya nao kazi, wanakupa ushauri, wameondoka. Kwa hiyo ni sehemu ya maisha, lakini kusema miaka 5 ni miaka mizuri, miaka ambayo tumejifunza mengi. Hata mimi mwenyewe najua kwamba nime grow up. Nime grow up. Tunashukuru uongozi, tunashukuru kwa kila kitu. Tunamshukuru Rais kwa kutupa fursa.
Dr.
Naam, Dr. Saada Mkuya akitupitisha katika miaka 5 ambayo ilikuwa ni tamu chungu katika bunge la 11 ambalo yeye alikuwa akihudumu kama mbunge wa kuchaguliwa kutoka jimbo la Waelezo kule Zanzibar, kiachana na kipindi kile cha awali ambapo yeye aliteuliwa kama mbunge wa kuteuliwa na akapata bahati akawa naibu waziri wa fedha na baadaye akaja kuhudumu katika wizara yenyewe ya fedha na alishawahi kusoma bajeti. Swali langu nitaka atupe pia hisia zake siku ambayo aliingia na ule mkoba bungeni Dodoma na kusoma bajeti, mambo akikaa sawa, anaweza akatuhadithia kwa uchache hilo ambalo limetokea. Dr. Ulomi, tumekuwa kimya na wewe, tukipita kwanza kwa wenzetu ambao wanaonekana kuguswa moja kwa moja na bajeti yenyewe hii. Wakati namalizana na Dr. Saada Mkuya, alikuwa akizungumzia pia ukuaji mdogo wa uchumi tofauti na matarajio ambayo tulikuwa tumejiwekea miaka 5, na je, yanaweza kaleta athari gani katika utekelezaji wa bajeti kiuchumi? Wewe kwa jicho lako la uchumi unatazama vipi?
Nashukuru sana. Ukweli uchumi unapokuwa kwa kasi ndogo, maana yake ni kwamba mapato yanakuwa yamepungua na mzunguko wa fedha unakuwa umepungua. Kwa hiyo bahati nzuri ni kwamba sio kwamba uchumi hautakuwa, lakini utakuwa kwa kasi ndogo.
Ndogo.
Kwa hiyo inawezekana tusione moja kwa moja zile athari zake, lakini kwa ujumla ukilinganisha na miaka hii michache ya nyuma ni kwamba tutapata ongezeko dogo la mapato, na hilo linaweza likatafsiriwa katika watu kuwa na vipato vidogo na pia mahitaji ya bidhaa yakapungua, mapato ya serikali yanaweza kupungua kiasi fulani. Kwa hiyo ndio athari zake. Lakini kwa bahati nzuri kama hizi takwimu ziko sawa sawa, kwa sababu haya yote ni makadirio, lile pengo sio kubwa kihivyo.
Lakini ukiangalia ni kwamba si Tanzania peke yake ambayo ukuaji huo utakuwa ni mdogo. Yaani kutokana na janga la corona, maanake dunia yote ukuaji wake umeporomoka.
Dunia yote.
IMF walitoa rekodi takwimu zao kuonyesha mambo yatakuwa vizuri. Benki ya Dunia na yenyewe ikasema hata dunia itatikisika pakubwa. Kwa sisi ambao pia hatukuwa katika lockdown, tulikuwa tukizalisha, kunaweza kukaa kuna ahueni yoyote ambayo tunaishuhudia hapo?
Kunaweza kukawa na ahueni hasa katika swala la kilimo, katika uzalishaji wa mazao, hasa kama ilivyokuwa inaelezewa, kunaweza kukawa na ahueni fulani ukilinganisha na nchi zingine. Lakini kama ulivyokuwa unaeleza, hili ni tatizo limetokea dunia nzima, na matatizo linapotokea dunia nzima linakuwa kama linajijenga. Kwa hiyo watu ambao walikuwa wanunue baadhi ya bidhaa kwetu, inawezekana baadhi ya watalii hawatakuja, sio kwa sababu ya woga, lakini kwa sababu pia mapato yao yamepungua. Baadhi ya bidhaa ambazo tunauza nje inawezekana, lakini pia inawezekana watu ambao walikuwa ni wa partners wetu katika maendeleo wanatutupia tupia misaada, inawezekana ikapungua kutokana na hiyo hali.
Na hapo hapo manake hapo ndiko pale ambako tunakwenda kugusa ile swala la uwepo wa nakisi kwenye bajeti yetu. Kila mwaka tumekuwa tuna nakisi na wakati mwingine tunategemea sana wahisani kuja kutusaidia pale ambako bajeti yetu haijitoshelezi. Wenzetu na wenyewe wamepigwa, licha kwamba hivi karibuni IMF wametupa msamaha wa kulingana na namna ambavyo tulifanya vizuri katika mapambano ya corona. Hii nakisi tunaweza tukaifidiaje sasa?
Nakisi kwenye bajeti tunafidia kwa kukopa, na hivyo ndivyo nchi nyingi wanafanya. Kuna nchi ambazo wana uchumi ambao unazalisha ziada, kwa hiyo wanawekeza kwenye makampuni, kwenye sehemu mbalimbali, mifuko mbalimbali, lakini inapotokea kuna nakisi inajazwa zaidi kwa kukopa, na ikishindikana kujaza kwa kukopa, basi unakuta baadhi ya mipango inakosa kupata fedha. Na ndio changamoto ya nakisi, kwa sababu kama ile nakisi unategemea kuijaza kwa mfano kwa misaada, na ile misaada haikutokea, ni kwamba matokeo yake utakuta unashindwa kuijaza. Na unaweza, kuna nchi zingine au viongozi wengine wanaishia kuja kuchapisha hela nyingi kwa ajili ya kujaza nakisi, lakini hiyo pia inaleta athari ya mfumuko wa bei. Kwa hiyo nakisi sio jambo la kutisha sana, ni jambo la kawaida katika uchumi wa nchi, linajazwa kwa kukopa, lakini kwenda nalo kwa tahadhari pia, usikope mno.
Ukazidi uwezo wa nchi kurejesha, lakini pia usichapishe hela bila utaratibu kwa ajili ya kujaza nakisi.
Uchumi wetu na deni letu la taifa tunaambiwa kwamba bado ni himilivu, kwamba tuna nafasi ya kuendelea kukopa. Mimi lakini nataka tuondoke huko kwenye kukopa sana ambako nyi wachumi pia mnakuangalia kama moja ya sehemu ya kujazia kwenye nakisi ya kibajeti. Nini ambacho tunaweza tukakifanya ili kuendelea kupunguza kwa kasi nakisi, lakini hata siku moja bajeti yetu ijitosheleze? Je, hii miradi ambayo tunaifanya sasa hivi itakuja kuchochea huo ukuaji wa kasi wa uchumi na hatimaye tukafidia hii nakisi?
Inawezekana kwa sababu miradi hii ya kimkakati ni msingi muhimu sana, ni kama muhimili muhimu sana katika ukuaji wa uchumi. Na nchi kama za kwetu ambazo ziko uchumi wake bado ni mdogo ukilinganisha na uwezo wa nchi zetu, rasilimali ambazo tunazo, ukubwa wa nchi zetu, watu tulionao, uchumi wetu bado ni mdogo sana. Na kuna nchi ambazo walikuwa kwenye ngazi ya kama ya kwetu wametoka, uchumi wao umechomoka ndani ya miaka 15, 20, 25 wakaweza kupiga hatua kubwa sana. Kwa hiyo njia pekee ya kuweza kutoka katika huu mzunguko wa kuwa na nakisi ni kutumia mbinu za kufanya uchumi wetu uweze kubadilika, mageuzi ya kiuchumi ambayo yataongeza mapato, yataongeza uwezo wa Tanzania, yataongeza hali za Tanzania, na hayo mambo yote ni kwamba yanajilisha. Kwa sababu kadri watu wanaongezeka, uchumi unakuwa, vipato vinaongezeka, watu wanaweza kulipa kodi zaidi, watu wanakuwa na afya zaidi, wanaweza kugharamia afya zaidi. Watu, kwa hiyo mambo mengi unaweza kugharamia elimu, ukapata elimu nzuri zaidi. Kwa hiyo mambo haya ni kama yanajijenga. Kwa hiyo tunachotakiwa, na nashukuru kwamba katika hii miaka mitano, tumeanza muda mrefu, lakini miaka mitano kumekuwa na msukumo mkubwa sana wa kuweka nguvu katika mabadiliko ambayo yatageuza mtizamo au taswira ya uchumi wetu na taswira ya taifa letu. Kwa hiyo tunahitaji sana kuendelea na hiyo, lakini katika miaka hii mitano na katika hii mipango tunaendelea, pamoja na vitu ambavyo tunaona kwenye budget, tunaona kuna mipango ya kuendeleza uchumi kwa ujumla, viwanda, kilimo, huduma, na kama ni kilimo, unaona kama ni kilimo kwa ujumla karibu chote, na kama ni viwanda, lakini nchi ambazo zimeweza kugeuza uchumi wao, kuleta kubadilisha taswira kabisa, kuleta mageuzi makubwa, tunaita transformation, zimekuwa na mikakati hii tunayofanya sawa kabisa, ni hatua muhimu sana, lakini pia wamekuwa na mikakati ya kusema hivi, ndani ya miaka 10 hii tugeuze kitu gani, tuone kweli mabadiliko makubwa. Nikitoa mfano, katika nchi yetu tuna fursa kubwa sana katika mfano ngano, 90% ya ngano tunayoagiza, tunayotumia, tunaagiza kutoka nje. Ni fursa kubwa sana ya kuleta mabadiliko katika hiyo sekta kwa kulima, kwa kupanda ile ngano hapa. Lakini kwenye mafuta ya kula pia tunaagiza mafuta ya kula kwa gharama kubwa, karibu kama mafuta ya petroli, wakati tuna ardhi, tuna watu, tuna mazingira ya kuweza kustawisha zile mbegu. Kwa hiyo nchi zingine walichofanya, na nchi hii tuna fursa za namna hiyo nyingi. Wakati mwingine ndio kitu kinatupa shida. Kwa sababu nchi zingine walizofanya, ukiangalia kwa mfano Ethiopia, Mauritius, ukiangalia Malaysia, ukiangalia kitu ambacho wanafanya ni pamoja na kuboresha haya mazingira kwa ujumla, lakini wanasema hivi, tuwekeze wapi? Tuweke jicho wapi? Tulete mageuzi ambayo yatasababisha kubadilisha ile sekta kabisa, iweze kuchochea na sekta zingine kubadilika. Sasa likienda hilo ndani ya miaka 10, 15, 20, kunakuwa na nguvu hata ya kuwekeza kwenye sekta zingine. Kwa hiyo hatua hiyo ndio nafikiri tunapaswa tuende sasa.
Okay.
Tukitoka kwenye haya maboresho ambayo tumeendelea kuyafanya.
Jacqueline naona hayupo sawa, tutarudi tena kwake ili kuangalia wao ndio wanaohusika kwenye kilimo, na Dr. Olomi ametoa hiyo chachu kwao kwamba kuna maeneo ambayo tunahitaji zaidi kama nchi ili kuweza kufanya mapinduzi, yani kupunguza idadi ya vipaumbele, kuweka nguvu zaidi katika vipaumbele ambavyo vinaweza vikaleta mapinduzi makubwa. Nakumbuka hata wazungu wenzetu walifanya mapinduzi makubwa ya kilimo ambayo yakaleta viwanda na hatimaye wakasogea. Kwa jicho lako, trilioni 5.3 katika kipindi cha miaka 5 Ongezeko hilo lina tafsiri gani?
Tafsiri yake ni kwamba nchi hii tuna potential, kuna uwezo mkubwa wa nchi hii kuweza kujitegemea zaidi kwa kuongeza mapato ya ndani. Na kama alivyokuwa anaelezea Dr. Mkuya ni kwamba imetupa uwezo mkubwa wa kuweza kuwekeza kiasi ambacho pengine tusingeweza katika hali ya kawaida. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunatakiwa kujivunia na ni jambo ambalo tunatakiwa kuendelea kulijengea. Hili jambo halikuja kwa wepesi, limekuja kwa maamuzi magumu, lakini pia limekuja kwa maumivu. Kwa sababu mimi niko katika baadhi ya bodi za makampuni. Kuna makampuni yamepita kwenye magumu sana kutokana na kipindi hiki. Kwa hiyo nafikiri tumepita pia kipindi cha kujifunza kwamba tuweke mazingira gani ili tusije tukarudi katika hali kama hii ambayo inaleta maumivu makubwa namna ile katika sekta, hasa sekta binafsi. Ili tuweke mazingira ambayo yanatabirika zaidi. Na mimi ningeshukuru pia, ingekuwa jambo vizuri sana pia kwamba hatua kama hizi ambazo tunachukua tuweze kuona namna ya kufanya ziweze kuwa endelevu.
Okay.
Ziwe hatua za kodi, lakini hata hizi nafuu tunatoa kwenye tozo mbalimbali. Kwa sababu mwekezaji anataka mazingira ambayo yanatabirika, na mojawapo ya eneo la kutabirika ni utaratibu wako wa kukusanya kodi. Kwa hiyo na hakika katika hatua zilizofanyika kuna ambazo zimesaidia katika kuwapa wawekezaji imani. Kwa sababu kwa mfano mwekezaji akikaa katika mazingira ambayo kodi inakwenda na rushwa na mazingira yasiyoeleweka, hayo sio mazingira mazuri hata kidogo kwa mwekezaji. Kwa hiyo ni maboresho yametokea. Kwa hiyo na katika hizi tozo kuwe na utaratibu wa kisera wa muda mrefu.
Okay.
Isiwe kwamba tozo imepunguzwa kwa mwaka mmoja. Kwa sababu mwekezaji haangalii mwaka mmoja. Mwekezaji anaangalia mazingira haya yanavutia kiasi gani kwa muda mrefu. Yeah.
Okay, tuende tena Dodoma kwa Dr. Saada Mkuya. Dr. Saada, kuna swala moja ambalo limeendelea kujitokeza katika bajeti zetu ni swala la uwepo wa nakisi. Kwa miaka kadhaa hiyo nakisi imekuwa wakati mwingine ikipanda, inapungua, inapanda. Lakini zama hizi tunaona kwamba hata wale ambao huwa wanasaidia kwenye hiyo nakisi na wenyewe wamekumbwa na mtikisiko kutokana na janga la corona, wamekuwa katika lockdown, kwa hiyo kazi walikuwa hawazifanyi. Nini ambacho tunaweza tutakifanya zama hizi ili kusaidia kupunguza nakisi ambayo inaonekana kwenye bajeti yetu? Naam, tulikuwa tunataka kwenda kule Dodoma, lakini mambo yanaonekana hajakaa sawa. Umegusia hilo la namna kuhakikisha kwamba hiyo trilioni 5.3 ilivyochochea katika kuhakikisha kwamba tunakuwa na bajeti bora. Na mwenyewe umesema kwamba kuna watu ambao wamepitia kwenye tanuri la moto mkubwa, lakini mwisho wa siku sasa hivi inaanza kuonekana hayo mabadiliko. Trilioni 5.3 katika miaka mitano ukigawanya hapo ni wastani wa ongezeko la kama si chini ya trilioni 1 hivi katika kipindi hicho chote. Na tumeona bado tunaendelea kufanya miradi mikubwa mikubwa mingi ya kuhakikisha kwamba mwisho wa siku tuje tupate umeme wa bei rahisi na viwanda vyetu vizalishe. Ukiangazia miaka ijayo, kwa sababu umegusia pia swala la namna ambavyo wawekezaji wanahitaji ule uhakika ama usalama, na si swala la mwaka mmoja, labda kuanzia miaka mitano na kuendelea. Unahisi baada ya sisi kufanya haya mambo yote ikiwemo kuwa na umeme wa uhakika wa bei rahisi na miundombinu kama hivyo kurahisishwa na kuwa iliyo bora, bado atakuwa anahitaji hicho hicho cha kuendelea kusubiri labda tufanye urahisi wa kwenye kodi na nini kwa kipindi kirefu zaidi?
Mazingira haya tunaboresha, kama nilivyokuwa nasema ni muhimili muhimu sana. Muhimu wa miundombinu ile tunasema ni hard. Lakini miundombinu ambayo ni ya mingine ni hii ya taratibu za sera, sheria, tozo, kodi na kadhalika. Kwa hiyo hizi nazo naweza nikasema ni muhimu kama vile miundombinu mingine hiyo migumu, kwa sababu mwekezaji anapowekeza haangalii upande mmoja.
Umeme utampa nafuu, barabara zitampa nafuu na kadhalika. Lakini anahitaji kuona usalama wa mtaji wake, anahitaji kuweza kutabiri mazingira. Huwezi kutabiri mazingira ya biashara 100%, lakini anatakiwa aweze kuwa na utabirikaji wa kiasi fulani. Na wawekezaji wanaweza kuwekeza hapa, wanaweza kuwekeza sehemu nyingine. Lakini tujue kwamba wawekezaji sio wale wakubwa au wa nje tu. Hata vijana wetu wanapokuwa ni wawekezaji potential. Kwa hiyo kijana anakuwa anasema hivi, mimi maisha yangu nitayawekeza wapi? Nitawekeza kwenye biashara au nitawekeza kwenye kutafuta ajira au kwenye wizi? Sasa mazingira tunayaweka yanapeleka ujumbe kwa kizazi pia. Yanapeleka ujumbe kwa wawekezaji wa ndani, yanapeleka ujumbe kwa wawekezaji wa nje. Kwa hiyo ni muhimu sana tuangalie namna ya kuboresha mazingira yetu ya biashara, ambayo juhudi hizo zinaendelea, na tuweze kuyaweka yawe yanayotabirika kwa muda mrefu zaidi. Lakini jambo lingine pia ambalo ni muhimu sana, muhimili mwingine ambao ni muhimu, serikali imeutambua, lakini kasi ya kufanyia kazi nafikiri inatakiwa iongezeke katika kujenga rasilimali watu. Rasilimali watu, tuna vyuo sasa hivi, vyuo vikuu vingi, ni uwekezaji mzuri, lakini vyuo vikuu havitoshi. Tunahitaji kuwekeza sana katika kuboresha vile vyuo vikuu elimu zake, lakini pia katika kutoa elimu nzuri ngazi za ufundi. Hilo ni eneo ambalo bado lina pengo kubwa. Na wakati nazungumzia kwamba kugeuza, kuweka vipaumbele na kuleta mageuzi katika sekta, mojawapo ya eneo ambalo unahitaji kufanya, kwa sababu ukitaka kugeuza sekta fulani huwezi kuigeuza kwa kuweka barabara tu au kuweka tu sheria au tozo. Unaangalia pia hawa wana mafundi wa kutosha, Mafundi mchundo wa kutosha, taratibu za kuwasimamia, zile taasisi mbalimbali za kuwapa huduma ziko imara, utafiti katika yale maeneo unafanyika.
Mafundi mchundo.
Kwa hiyo huu mtizamo wa muda mrefu ni mtizamo ambao lazima uwepo bila kujali kama huku umeboresha sheria, taratibu na sera namna gani au umeboresha miundombinu namna gani. Huu mtizamo wa muda mrefu bado unahitajika kwa sababu maendeleo ya viwanda sio tu miundombinu wala sio tu sera na sheria, ni zaidi ya hapo.
Twende Arusha kwake Jacqueline Mkindi. Wao ni moja ya eneo ambalo wanatabasamu baada ya bajeti ya Dr. Philip Isdor Mpango kusomwa. Lakini wakati tukijadili hapa na Dr. Olomi amegusia baadhi ya mambo ambayo kama wakulima bado mnahitajika kuyafanya, ikiwemo tunahitaji ngano kwa wingi, lakini uzalishaji wetu si mkubwa, nyingi tunaagiza kutoka nje. Bado tunaagiza mafuta ya kula kutoka nje, wakati sisi tuna uwezo wa kuzalisha kwa wingi hapa nchini. Mnatokaje hapa na kuweza sasa kutufanya tuamini katika haya ambayo mnapata ahueni itakuja kuleta tija kubwa kwenye uzalishaji?
Okay, niseme kwamba ili kuleta kama alivyokuwa anasema Dr. Olomi, ili kuweza kuendelea kuchochea uchumi endelevu katika nchi yoyote ni lazima kuhakikisha kwamba tunatengeneza mazingira wezeshi ya kuboresha kilimo, kwa sababu malighafi nyingi sana zinazokwenda kwenye viwanda vyetu, niseme asilimia zaidi ya 65 ya malighafi ambazo zinatakiwa ziende kwenye viwanda hivi zinatoka kwenye kilimo. Na sasa unapokuja kwenye sera ya nchi yetu ya mapinduzi ya viwanda, sisi tunafurahi sana kuona kwamba hata bajeti ya mwaka huu imezingatia sana katika kuboresha haya mazingira ya uwekezaji. Sasa niseme tu kwamba ukiangalia, tunapoongelea mazingira wezeshi, tunaongelea masuala yote ya miundombinu ambayo kwa kweli tunaona bajeti yetu hii imeyapa kipaumbele, na miundombinu hasa ya usafirishaji, kwa sababu tunaweza tukalima kwenye eneo moja, na ndio changamoto ambayo ilikuwa inaikumba nchi yetu kwa miaka mingi, kwamba unakuta kuna eneo moja tumezalisha kwa wingi mahindi, lakini kwenye nchi yetu hii hii na wakati huo huo eneo jingine inakuta watu wana shida ya chakula kwa sababu ya shida ama changamoto ya usafirishaji ya kutoa chakula kwenye eneo moja kupeleka kwenye eneo lingine. Sasa tunavyoona kwamba sasa hivi mkakati mkubwa pia unaelekezwa katika kuboresha miundombinu hasa ya usafirishaji kwa kutumia hizi flagship projects ama miradi kielelezo kama SGR na mingineyo. Tunaona kwamba sisi kwetu ni fursa kubwa Ya kuendelea kuwekeza kwenye maeneo ambayo tunaona kabisa kwamba kilimo cha mazao fulani kitafanya vizuri zaidi, na vile vile kusafirisha mazao haya kwenda eneo lingine ni vizuri zaidi. Lakini nikupe tu mfano kuonyesha tu kwamba jinsi ambavyo ukitengeneza mazingira wezeshi ambayo si tu masuala ya sera, lakini vile vile masuala ya umeme ambayo ni kiungo muhimu sana katika uzalishaji na usindikaji. Na vile vile nimeongelea sekta ya usafirishaji ambapo unaona pia sasa hivi nguvu pia kubwa ya serikali na hata katika bajeti yetu inapelekwa katika kuimarisha shirika letu la ndege Air Tanzania. Utaona nchi nyingine, kwa mfano nchi kama Ethiopia, sekta zao, sekta ya kilimo hasa sekta ya horticulture imefanya vizuri sana kwa sababu ndege yao Ethiopian Airline inaweza ikatoa mizigo kutoka pale Ethiopia ikapeleka nchi yoyote duniani. Kwa hiyo sisi tunaona kwamba mkakati wa serikali yetu wa kujengea uwezo Air Tanzania ili iweze pamoja na kusafirisha abiria, lakini vile vile kusafirisha mizigo au mazao ya kilimo kutoka ndani ya Tanzania kwenda hata nchi nyingine duniani ni fursa kubwa kwetu. Na bajeti yetu pia imeongelea masuala ya umwagiliaji, na nitatoa mfano tu hapa kuonyesha kwamba sekta binafsi inapojengewa uwezo mzuri wa uwekezaji na uwezo mzuri wa kibiashara, mazingira wezeshi, inatoa fursa kwa sekta binafsi hawa kuwekeza zaidi. Niongelee eneo la umwagiliaji ambapo bajeti yetu imesema kwamba katika awamu hii, wakati tunaanza kazi katika awamu ya 5, kulikuwa na hekta ambazo za umwagiliaji zaidi ya 461,000, tuseme 461,326. Lakini mpaka leo wakati bajeti inasomwa juzi, ndani ya miaka hii mitano unakuta kwamba tumefikia hekta za umwagiliaji 694,715. Sasa hii inatafsiri vipi? Hapo tayari ndani ya hii miaka mitano kwenye eneo la umwagiliaji peke yake, kwa sababu ya mazingira wezeshi katika ile eneo la umwagiliaji, tumeongeza hekta zaidi ya 233,000. Sasa wataalam wanatuambia nini kwenye hilo? Wanasema kwamba kwenye hekta moja, kuwekeza kwenye hekta moja ya kilimo kwenye eneo la umwagiliaji sio chini ya dola ya Kimarekani 3,000. Sasa utakuta ndani ya hii miaka mitano tu sekta binafsi imewekeza kwenye eneo la umwagiliaji zaidi ya trilioni 1.6, zaidi ya trilioni 1.6 kwenye eneo la umwagiliaji tu. Sasa nikikujibu swali lako ni kwamba mazingira haya wezeshi yanapokuwepo kwenye nchi kama Tanzania, na ni katika maeneo yote, kuanzia nimesema miundombinu ya usafirishaji, umwagiliaji, lakini vile vile kwenye upatikanaji wa ardhi, uwezo wa kuwapata wafanyakazi ambao wanauelewa na weledi wa kuzalisha, utakuta kwamba sekta binafsi inakuwa iko tayari kuwekeza katika maeneo muhimu katika sekta ya kilimo. Na ndivyo ambavyo sasa tutaweza kuweza kuziba mapengo, na kama alivyosema Dr. Olomi kwamba sasa hivi tunaingiza sana mafuta, wakati Tanzania tuna uwezo mkubwa wa kuzalisha mafuta ya ndani. Sasa hivi hata kuna matunda na mboga ambayo yanaingizwa nchini, lakini ukiangalia kwa hali ya hewa ya Tanzania, sekta binafsi tumejipanga na tuna uwezo wa kuzalisha mboga na matunda ya kuweza kuwalisha Watanzania, lakini vile vile ya kukidhi masoko ya kimataifa. Kwa hiyo tulichokuwa tunakihitaji, niseme kwa sekta binafsi, ni kuwa na miundo sahihi, miundombinu sahihi ya kutufanya tuzalishe kwa gharama nafuu, lakini hata tunapozalisha tuweze vile vile kufikia masoko kwa njia sahihi, njia rahisi, lakini vile vile kwa bei nafuu. Na ninachokiona kinachoendelea sasa hivi ukipitia bajeti hii ni kwamba mazingira haya yanatekelezeka yaliyowekwa, na hivyo ni chachu kubwa sana kwa wawekezaji sasa wa Tanzania, sisi tulio kwenye sekta binafsi, kuwekeza kwenye maeneo muhimu ili kuweza sasa kukidhi mahitaji ya walaji wa ndani, lakini vile vile walaji wa nje ya nchi, hasa kwenye sekta fulani fulani ambazo tayari tumeshagundua kwamba zina soko kubwa ndani na nje ya nchi.
Naam, nikushukuru sana Jacqueline kwa ufafanuzi maridhawa kabisa kwa kile ambacho sekta binafsi hasa kwenye kilimo sasa inakwenda ukifanya baada ya serikali kuendelea kutoa ahueni, na sasa wananchi watarajie mengi mazuri kutoka katika sekta ya kilimo. Wakati wetu unaendelea kutukimbia hapa, Nimalizie na Dr. Olomi kwa ufupi sana. Tumeshuhudia bajeti ya ikisomwa trilioni 34.8. Wewe kama mchumi umekoshwa na bajeti hii?
Ni kweli imenikosha. Bajeti hii inatia moyo. Inaelewa, inaonyesha kwamba tunaelewa tulikotoka, tunaelewa tunakotaka kwenda, na hata mambo ambayo nilikuwa nazungumza hapa, kwa mfano ya stadi, waziri alizungumza na alisema kuanzia bajeti ya mwaka ujao ni eneo ambalo linahitaji lipewe nguvu kubwa. Kwa hiyo kwa kweli naweza nikasema ni bajeti ambayo inatia moyo.
Maneno kwake Dr. Donat Olomi, yeye ni mchumi lakini pia ni mkurugenzi wa taasisi ya uongozi wa ujasiriamali hapa nchini, akimalizia kusema kwamba ni bajeti ambayo imeonyesha mwelekeo chanya katika kuweza kuyafikia masuala kadhaa. Kule Arusha tulikuwa naye Jacqueline Mkindi, mwenyekiti wa Baraza la Kilimo Tanzania, lakini Dodoma pia makao makuu ya nchi tuliungana na mbunge wa Waelezo Dr. Saada Salum Mkuya ambaye pia alishawahi kuhudumu katika Wizara ya Fedha. Imekuwa ni fahari sana Dr. kuwa nawe hii leo hapa studio.
Nashukuru sana.
Kwa niaba ya mwandaaji wa kipindi hiki Jamal Hashim, ni Tenordin Selemani, tukutane wakati mwingine tena. Kwa heri kwa leo.